Mama yake mzazi lakini pia rafiki zake wameweza kutembelea kituo cha watoto yatima kama unavyojionea hapo kwa video. Hapo ndo wakati wanafika, lakini pia kuna matukio mengi ambayo amefanya wakiimba na kucheza na watoto. Hili ni baadhi ya tukio. Of course, kama ulivyojionea, hayo ni baadhi tu ya matukio ambayo yamejili huko, lakini pia wamepata chakula cha pamoja na watoto yatima, wamepeleka zawadi kede kede, na hili tukio amelishare pia Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuanzia kwa Insta story mpaka kwenye posti ya kawaida. Lakini pia baada ya kuposti kwa posti ya kawaida, kuna caption ambayo ameiambatanisha na watu wengi sana wamempongeza kwamba katika umri wake mdogo amepevuka kinomanoma na ameanza kujiassociate na jamii, na of course wengi ambao wamekuwa wakimcheka mara staki shule mara hivi na vile, wanaweza kuja kushuhudia Paula mwingine kabisa ambaye atawa-inspire watu wengi sana sana, kwa sababu amebadilika, amekuwa na vitu vingi very positive na vitu kama hizo. Of course, moja kwa moja naomba nikusomee caption ambayo aliandika Paula kabla ya kwenda kwenye maoni ya wananchi. Of course, yeye aliandika akisema, ilikuwa ni furaha na faraja yangu kujumuika na familia yangu ya watoto wenzangu katika kituo cha watoto yatima cha York Orphan Center kilichopo Dar es Salaam, kumrudishia Mungu shukurani zangu za dhati kwa yote ambayo amenijalia mimi. Hiki nilichotoa ni kidogo kutoka PaulaCloset. Asanteni sana wateja wangu, kwani kupitia nyie tumeweza kurudisha furaha kwenye maisha ya watoto hawa. Hakika wanahitaji mengi sana, hivyo basi naomba mzidi kunisapoti ili tuweze kutimiza mahitaji yao, na Mungu awabariki mno. Akaweza kuhitaji hiyo orphanage, lakini pia akalitaji duka lake ambalo amedai ndiyo sababu ndilo limefanikisha yeye kuweza kupata riziki ya kwenda kuwatembelea watoto na kupata nao chakula. Of course watu wengi wamempongeza sana kwa hatua ambazo ameendelea kupiga, kwa sababu toka amelifungua duka lake hata mwezi halijamaliza, lakini tayari amekwisha kuanza kurudisha kwa jamii. Hili ni jambo kubwa sana na wengi wamemsifia sana Paula kwa hiki ambacho amekifanya, wakidai anadhihirisha na kuonyesha kabisa kwamba yeye ni mfano wa kuigwa na kila kitu ambacho anakifanya kinaweka positive impact kwenye maisha ya wengine. Wengi wamempongeza wakidai licha ya kwamba hakufanikiwa kwenye swala zima la masomo, lakini pia kwenye maisha huenda akaishi maisha bora zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye ameendelea kujitolea licha ya kusemwa na kusimangwa kwenye mitandao ya kijamii kwa namna tofauti tofauti, na wengi wao wakiwa wanamnanga hapa na pale wakidai aligoma kuendelea na shule na saizi maisha yanamwendesha na nini na nini. Vitu vingi sana watu wanavisema kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kitu kizuri ni kwamba Paula amekuwa ni mtu ambaye hakubali opinion za watu ziharibu maisha yake, na always amekuwa akichagua furaha yake kuliko maneno ambayo waja wanayasema kwenye mitandao ya kijamii. Kuna muda ambao alisemwa mpaka ka deactivate account yake ya Instagram akiwa hataki watu waendelee kumfuatilia na kumuona. Lakini pia kama umenoti, Paula ni moja kati ya watu ambao licha kwamba anapenda sana kuposti kwenye mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye huvifunga comment kwa sababu huwa haruhusu opinion za watu ziharibu kile ambacho yeye anakiamini. So japokuwa amekuwa akipitia insult za hapa na pale, watu kumnanga hapa na pale wakidai kwamba anaogopa vichambo na nini na nini, lakini pia hili linamsaidia sana kwa sababu kwenye mitandao bana, especially unapokuwa maarufu, unaweza ukajikuta unasemwa sana na kujikuta unapoteza amani ya nafsi na kujikuta unapoteza raha.
Unakuwa na stresi muda wote. Of course, kama umekuwa ukifuatilia wakati tu Paula analifungua duka lake la PaulaCloset, kuna vitu vingi sana vili happen kwa social media. Watu walimsema sana kwamba anadanganya watu duka la milioni 500 hapa na pale, lakini duka hata milioni 1 halifiki. Of course yeye alitupa madongo ya kutosha kwa social media akidai wale ambao wanamsema waonyeshe wanavyovimiliki tena katika umri wake hivi na pale na nini na nini, yakawa mengi kwenye mitandao ya kijamii. Of course pia amekuwa design fulani kama ana majibu ambayo hayaridhishi kwa wateja. Hilo pia watu wamekuwa wakilalamikia sana na wengi wao wakadai huenda asifike mbali na duka lake. Lakini pia baada tu ya kulifungua, Paula alikuwa akipendelea sana kuposti video na picha akiwa anaonyesha mipesa ambayo ameendelea kuivuna kupitia duka lake. So wengi wakawa wanadai anaendelea kufeki na kila kitu ambacho anakifanya ni uongo uongo. Sasa katika kuwadhihirishia waja kwamba riziki anazipata na ana uwezo wa kuzigawana na wengine, ameamua kufanya jambo hili kubwa, na wengi wao wamependa na wamemwagia sifa za kutosha tu wakidai kwa njia hii ambayo anaifuata saizi huenda akafika mbali na watu wakasahau ile background ambayo ameipitia na ndiyo ikamtambulisha zaidi kwenye jamii. Kozi Paula kama Paula ametrendi zaidi baada ya kuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, kozi video zao zilivuja kwa staili ambayo iliwashitua watu wengi sana, yakiwemo pia mama yake mzazi ambaye alilalamika sana kwa social media, lakini mwisho wa siku ikabidi ayakubali mahusiano ya binti yake na Rayvanny. Lakini pia kwa bahati mbaya, licha ya kuyakubali mahusiano yao hayakuweza kulasti na yaliishia njiani, ikawa ni gumzo kwa social media, na mpaka leo zimeendelea kusikika tu stori mingi za hapa na pale, tena zikiwa zinazungumziwa kwa namna tofauti tofauti. Sasa itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini pia nakuhakikishia tu mpenzi mtizamaji, nikijua kuna lolote jipya limetokea, kwa uhakika kabisa sito hesitate kurejea hapa nihakikishe na kujuza pia wewe unayetakiwa kujua, ukae ukijua kile ambacho kimetokea. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, kitu pekee ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji, sio chengine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu kwa kufanya hivyo mie nitakusifia umetisha sana. Mpaka wakati ujao, kwa heri.